Wanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro Institute wamefanya ziara fupi ya kimasomo ya masuala ya fedha na benki kwa lengo la kuongeza uelewa wao kuhusu majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania BoT kwenye usimamizi wa benki zote nchini. Katika ziara hiyo ya kimasomo wameambatana na walimu wao na wakufunzi ambao ni Michael Israel ambaye ni mkufunzi wa chuo hicho, ameeleza kuwa huo ni mkakati wa chuo ili kulenga kuwapa mafunzo ya ziada wanafunzi wawapo chuoni hapo ili kuongeza maarifa zaidi. Kwa upande wake, Mark Shirima kutoka Benki Kuu ya Tanzania aliyetoa mafunzo kwa wanafunzi hao amehimiza taasisi nyingine za elimu kuwatembelea ili kupata elimu zaidi kuhusu masuala ya benki.
Kwa jina naitwa Mark Shirima, ni mkaguzi mwandamizi wa mabenki kutoka idara ya usimamizi wa mabenki. Leo nilikuwa nimepewa jukumu la kufundisha wanafunzi wa Kilimanjaro Institute of Technology and Management pamoja na wanafunzi wa Zanaki Secondary School ambao wamekuja kujifunza mambo mbalimbali hapa Benki Kuu, sasa majukumu ya Benki Kuu. Mojawapo ya majukumu ya Benki Kuu kama ambavyo tumeona kwenye mafunzo ni kusimamia sekta ya fedha. Sasa watu wengi hawaelewi usimamizi wa sekta ya fedha ni nini. Kwa hiyo tunaona mafunzo kwa kiasi kikubwa yamejikita katika kuwafanya wanafunzi hawa waelewe jukumu la Benki Kuu kama msimamizi wa sekta ya fedha. Kwa namna moja au nyingine, vyuo inawezekana havijapata nafasi ya kuweka silabasi yao vizuri kuweza kueleza majukumu ya Benki Kuu ni nini na inafanya nini katika kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa pale ambapo wanafunzi wanapata nafasi, wanakaribishwa ili waweze kujifunza zaidi kutoka kwa Benki Kuu wenyewe wanafanya nini. Wanafanya nini katika kuhakikisha kwamba sekta ya fedha ipo imara na ipo salama kwa ajili ya wateja wenye amana kuweka fedha zao katika mabenki.
Kwa majina naitwa Zaveria Gaitan Monge, natokea chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Nipo katika kozi ya accountants. Nimefurahi kuja hapa BoT, nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu kabisa, ikiwepo benki zote za hapa Tanzania zinamenejiwa, zipo chini ya uangalizi wa BoT. Pia nimejifunza vitu kama kuwepo kwa community benki, development benki pamoja na commercial benki. Na nimejua kwamba commercial benki ndio zipo nyingi sana hapa kwetu Tanzania kuliko community benki na hizo benki nyingine kama development. Lakini pia nimejua kuwa community benki inafanyika mkoa mmoja, sio mikoa yote, kwa sababu benki, na nimeelewa pia kwa nini benki nyingine zipo sehemu zote na nyingine hazipo sehemu zote, kulingana na benki uwezo wake au capital yake ambayo inakuwa imeinvest. Kwa kuwa mtu wa community benki ataanzia na bilioni 2, wakati mtu ambaye anakuwa commercial benki yeye anaanzia na bilioni 15. Kuja kwangu hapa nimejifunza vitu vingi na nimefurahi pia. Pia niombe wito kwa sekta nyingine zote binafsi kutoa chance kama hizi hapa, wanafunzi pamoja na college university zote tuweze kutembelea ili kuweza kuelewa kitu, kwa sababu hii hapa itatujengea sisi uzoefu, pia tunajifunza vitu vingi vigeni, pia tunajifunza kwa vitendo. Pia napenda kuwashukuru serikali kwa kuwa wanaruhusu hapa BoT watu mbalimbali kuja kutembelea. Pia nawakaribisha watu wote, wahitimu wote kuja chuoni kwetu kwa sababu mazingira mazuri ya kusomea, kuna material nzuri, pia tuna ukarimu na relation ipo vizuri. Mfano wa relation, wanafunzi kwa wanafunzi, wanafunzi kwa walimu, kozi baina ya kozi. Sioni kazi kumfuata mtu wa IT nikaomba nielekeze kitu kinachohusiana na kompyuta. Hivyo nawakaribisha wote, nimefurahi sana, asanteni.
Kwa majina naitwa Witness Patrick Msungu, natokea chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology, kozi ya Business Administration.
Kwa tulichojifunza leo, cha kwanza ambacho nilikuwa sikijui, kuna benki nyingi ambazo zipo 45 na hizo benki zimegawanyika sehemu kuu nne. Kuna commercial, kuna community, ndio benki ambazo nazijua. Then kitu ambacho kingine ambacho nilichojifunza ni kwamba BoT inahusika na, yani ni benki ambayo tuseme ni benki mama. Hicho nilikuwa pia sikijui, kitu ambacho nimejifunza na ambacho kitu nimekielewa kwa leo. So kama chuo kimejaribu kutufundisha na kimejaribu kutuleta sehemu kama hizi kuja kujifunza na kujua kwamba BoT inahusika na nini na inafanya kazi gani. Kwa haya mafunzo yanatuongezea, kwanza kitu ambacho inatuongezea ni kujiamini. Hata siku unaenda sehemu labda let's say unaomba field au unafanya nini, kwamba tayari vitu fulani nishajifunza nyuma, haitaniia ugumu sana kwenda ku apply labda field au kuomba kazi sehemu. Kujengea pia mimi mwenyewe confidence ya kufanya vitu, labda kujifungulia biashara. Kama mfano benki zingine zinahusika na mikopo, let's say nimemaliza chuo leo, kesho au kesho kutwa sina kitu cha kufanya mtaani, nataka nifungue biashara, nitafanya nini? Kumbe kuna benki ambazo zinahusika na mikopo ili kuweza kunipa mimi kufungua biashara na kuendelea kiuchumi.
Kwa majina naitwa Michael Israel Mwaituka, mimi ni mwalimu kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Tumekuja hapa na wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo au nadharia ili kuweza kujua na kuelewa nini maana ya financial services, special BoT akiwa ni kada mkubwa au msimamizi mkuu wa banking sector Tanzania au financial services and financial sectors kwa ujumla. Kiukweli tungependa kutoa wito kwa taasisi nyingine za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali kuongeza ushirikiano na vyuo vya binafsi, vyuo private ambavyo viko nchini vinaendelea kutoa taaluma na kutengeneza watu ambao wanakwenda kuwa wafanyakazi wao baadaye. Kufundisha tu darasani bila kuwaleta kwenye ulimwengu huu wa kawaida, hii inamuondolea mwanafunzi kuelewa ni nini kinachokuwa halisia, kwa sababu tukiangalia tunapokuwa tunafundisha mostly tunatumia vitabu ambavyo vimeandikwa miaka ya 2010 na kitu 13, lakini tunapozungumzia financial sectors ni sekta ambayo inabadilika kila siku, sheria za fedha zinabadilika kila siku. Kwa hiyo tunapokuwa tunawaleta huku wanafunzi wanakuwa wanapata ujuzi ambao huo ujuzi pia unakuwa uko umejikita kwenye vitendo zaidi. Sasa hivi tunasema ni competence based education system. Sasa tunapokuwa tunawaleta hapa wanafunzi hatuwaandai tu kuwa wana knowledge but also tunakuwa tunawaandaa kuwa competence. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anatoka the Kilimanjaro Institute of Technology and Management anakuwa yuko well equipped kwa maana ya kwamba knowledge, lakini pia anakuwa yuko vizuri kwa upande wa competence.
Lengo la ujio huku ni kujifunza kuhusu mambo ya finance practically, kwa sababu waga tunajifunza kwa mambo ya maelezo ya vitabu, lakini kwa sasa huku tumekuja kujifunza practically huku, na tumekuja kujifunza kama kuelezewa vizuri kuhusu mambo ya finance, ya kwamba finance huku BoT ndio ina operate all other banks. This is stay at the mother of all banks. So ndio maana ya ujio wetu sisi hapa kujifunza kuhusu mambo ya finance. Pia matarajio yetu na ueledi wetu ambao tutaomba vyuo vingine vyote viweze kushiriki kujifunza practically kuhusu mambo ya finance, kwa sababu huku utagenerate mambo mengi, utapata masomo kuhusu mambo ya finance, kuhusu graph, yani historical background ya banking zote za hapa au financial institutions zote za hapa Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.